Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefurahi sana pia kusikia kwamba tuna kanuni za maadili ya mawakili wa serikali. Kanuni hizo zitumike kuwadhibiti mawakili wa serikali na maafisa sheria wanaokiuka maadili katika utekelezaji wa majukumu yao. Na mimi hapa ningependa sana kutoa msisitizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumuomba kwanza kila mmoja wetu abadili tabia. Kabla hujazungumza na mwenzio, wewe nafsi yako ikoje? Na hapa ningependa sana kumkoti bwana mmoja anaitwa Minister Farrakhan, mwanafilosofia. Anasema kwamba hatuwezi kuendelea kufanya kazi kwa mazoea, business as usual. Anasema we can't keep playing with our weaknesses, with our shortcomings. We have to recognize. We have to recognize our weakness and our shortcomings for what they are. Develop the strength and the power from the truth to deal with ourselves, because in reality it is only when I deal with me and you deal with you and you deal with you and you deal with you that if we'll be better able to deal with one another. But I can't deal with you and I can't deal with myself. It is the self that we got to deal with before we deal with one another. Nadhani imeeleweka vizuri. Kwanza tujiweke sawa sisi wenyewe, alafu tukishakaa sawa, kila mmoja wetu akishakaa sawa, ndo tuanze kushughulikiana wengine. Kwa hiyo kwa sisi viongozi, ile misingi ambayo nimeiainisha, uzalendo na mengine mingi, basi kwanza tuwe nayo katika mioyo yetu. Tukitoka hapo twende tukaisambaze kwa wengine. Na msisitizo huu upo katika GN hiyo Mheshimiwa IG walioitaja, GN namba 32 ya mwaka 2023, ambayo zinawahusu hata wale wanaofanya kazi katika wizara na sehemu mbalimbali katika utumishi wa umma, ambazo GN hii ilichapishwa tarehe 20 mwezi Januari 2023. Natoa rai kwa mamlaka zote za ajira serikalini na kwa mawakili wote serikalini kuzingatia, kuzifuata ili kujenga sekta ya sheria ya umma iliyotukuka na yenye heshima machoni wa jamii. Kwa mujibu wa kifungu cha 8 fasili E cha sheria ya utekelezaji wa majukumu ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali sura ya 268, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imepewa jukumu la kuwasimamia mawakili wa serikali ambao ni watumishi wa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, wizara, tawala za mikoa na taasisi nyingine za umma. Hivyo mawakili wa serikali wote wanapaswa kuonesha mfano utakaoigwa na watumishi wengine katika sekta za umma.